Jamani, muda sio rafiki sana.
Sawa, hongereni kwa ushindi lakini pia tukio kubwa ni hili la leo la kunywa supu. Lilikuwepo kwenye ratiba ama imekuja baada ya ushindi wa jana?
Sisi supu ni jambo la kuadhimisha kila kipindi, hususan tunapokuwa tunapata kitu cha kutukumbusha lile tukio la goli 5-1. Kwa kila tukipata kitu ambacho kinatukumbusha, basi na sisi huwa tunafurahi kwa kupata supu. Kwa hiyo huwa halitegemei ratiba, ili mradi kwamba tuna jambo letu limetukumbusha, basi siku hiyo wananchi na wao wanapata furaha ya kupewa supu.
Vice, pia hongereni nyingine, mmewafunga Simba mara 4. Ni historia nyingine ambayo mmeiandika. Furaha kiasi gani kuwa na historia hii ya kuwafunga watani wenu mara 4 mfululizo?
Nadhani mmemsikia mmoja kati ya wanachama wetu na mashabiki wetu wa miaka mingi, Mama Manji, alichokuwa anakisema. Inaonyesha ni kwa kiwango gani wananchi wana furaha, wana raha na wanaridhishwa na kinachotokea. Kwa hiyo sisi furaha yetu ni kuona watu wetu wana furaha, na ndio maana tunahakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ambayo yatawafurahisha wao ili wazidi kuishi mjini hapa kwa raha. Lakini kikubwa ni kuona timu yetu inazidi kuwa imara, timu yetu inazidi kupata matokeo. Ligi ndiyo kwanza imeanza, safari bado ni ndefu. Lengo letu ni kutetea ubingwa huu wa ligi kuu. Ubingwa wa ngao ulituponyoka, tumeurejesha. Tuna kombe la FA nalo tuna azma ya kuhakikisha tunalirejesha tena Jangwani, na ndio maana naona timu yetu imekuwa tukiiboresha na tukahakikisha kwamba kila mchezo tunapata matokeo.
Kujisifu unaambia pia mnatakiwa msifu anayekukimbiza. Jana uliona testa ya dabi kwa maana ya experience yako kwa mchezo wa jana ulivyotizama?
Dabi haujawahi kuwa mchezo rahisi, na mara nyingi anayejipanga vizuri, anayejua kuiandaa timu yake vizuri huwa anafanikiwa katika dabi. Pamoja na ugumu wake, lakini mbinu zake tunazijua na namna gani kuiandaa timu. Sisi katika dabi hujikita sana katika kuiandaa timu yetu, kuiandalia mazingira timu yetu, kuandalia mazingira mazuri wachezaji wetu kuishi vizuri, mazoezi ambayo wanapatiwa na walimu wetu, lakini kikubwa ni hamasa ambayo wanaipata kutoka kwa wanachama wetu. Tumeona jana uwanja ulijaa. Mimi niwapongeze na niwashukuru sana wanachama wa Young Africans kwa kujitokeza kwa wingi sana jana kuhakikisha uwanja ukiwa na zaidi ya 50% kwa rangi za kijani, njano na nyeusi.
Tayari alama 5 dhidi ya mpinzani wenu. Safari ya ubingwa ndio imeanza kunoga.
Safari bado ni ndefu, lakini ukitaka kwenda kilomita 1000 unaanza na kilomita 1. Sisi tumeshaipiga hatua ya kilomita ya kwanza, tutamaliza kilomita 1000. Nawashukuru sana, asanteni sana.